Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa alama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tunaingia ndani ya mlango babu al-hathi ala hudhuri jamaati fi subhi wal ishai, mlango wa kuhimiza kuhudhuria mtu katika swala za jamaa, swala ya asubuhi na swala ya isha. Khusa bidhikri bithiqalihima ala nufusi ghaliban. Sheikh anasema huyu katika Dalil Falihin, Sheikh Muhammad Hilani As-Siddiqi rahimahullah anasema zimehusishwa sala mbili hizi kutajwa kwa sababu ya uzito wake wa nafsi. Ghaliban, mara nyingi nafsi inashindwa kuhudhuria na sala mbili hizi, swala ya isha na swala ya alfajiri. Naam. Naam, lianna waqta al-ula waqtu tayyibu naum wa ladhatuhu, wakati wa swala isha ni wakati wa mzuri mtu kulala na kupata ladha kustarehe. Swala ya alfajiri hii ndio wakati ula. Walidha, kwa sababu hiyo, umira almuadhinu an yaqula fi adhanihi as-salatu khairun min an-nawm, ameamrishwa muadhini, naam, aseme katika adhana yake katika alfajiri as-salatu khairun min an-nawm, ingawa sio kitu cha kulinganisha kwake na usingizi, lakini kwamba ikiwa kuna mtu basi anaona ule usingizi ni mtamu, basi anaomba maneno haya, swala ni bora kuliko kulala bana, kuliko usingizi. Eh bwana, naam. Wal isha waqtul asha, na isha ni wakati wa asha, chakula cha usiku kile kupata mtu. Ma ghalabati dhulmati waqtiha fakhtusa bitahridhi alayhima lidhalik, pamoja na kushinda kiza usiku, sala isha pale kiza kimetanda barabara katika siku za kiza. Kwamba sasa hivi alhamdulillah neema kubwa, lailuna kanahari, usiku wetu sasa hivi kama mchana. Mna miji kumbe huwezi kujua sasa hivi kama usiku. Unaona sasa kuna miji ikiingia magharibi basi kumezizima, kimya, baridi, hata wewe una wasiwasi utembee peke yako, kiza, siku za kiza. Basi ndio haya walikuwa wakiishi nao mazingira haya Bwana Mtume sallam na maswahaba zake ridwanullah alayhi. Basi zikahimizwa sala mbili hizi, zikahusishwa kuhimiza katika nyakati ambazo ngumu kama hivi. Ile moja kwa sababu ya utamu usingizi pale tena unakolea alfajiri. Kama siku za joto hizi sasa hivi ikifika alfajiri ndio hewa kidogo inapata kupoa na wewe ndio usingizi unakuja vizuri. Utakapigana jihadi na nafsi yako sasa uinuke. Na ishai wakati huo ulikuwa kiza kikubwa. Sasa hivi hatuna kiza kile, kuna kiza cha kupumbaa mtu na TV yake na mambo mengine. Kiza hicho kiza pia ni kiza hicho. Wewe unaona mwangaza unakumulika wewe. Baada wewe ndio taa umulike, umekuwa unamulikwa wewe. Unatazama TV, tunachezea simu, kaa vibarazani, tembea tena sehemu za starehe. Swala isha inapita, hata swali nyumbani bwana. Haya. Wa an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, inatokana na Sayyidina Uthman ibn Affan, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa akisema, man salla al-ishaa fi jama'atin, atakaye swali swala ya isha kwa jamaa, fakaannama qama nisfa al-laili, kama kwamba amesimama nusu ya usiku, yeye anaswali tu. Ugawe usiku namna utakavyo, usiku mfupi, usiku umekuwa mrefu, nusu yake ugawe, yeye kasimama nusu ya usiku. Waman salla subha fi jamaati, na anayeswali asubuhi swala alfajiri kwa jamaa, fakaannama salla al-laila kullahu, kama kwamba ameswali usiku wote. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim rahimahullah.
Hadithi inatokana na Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hali ya akisema, man salla al-isha fi jama'atin, aliyeswali swala ya isha kwa jamaa, yashmilu qalil yashmulu qalil jamaa ya qalilu jamaati min imami wa ma'mum wa kathiruha wa fadiluha wa mafdhuluha. Naam, wa ma'mumi wa kathiriha wa fadiliha wa mafdhuliha. Naam, hii mwake mwenye kuswali sala ya isha kwa jamaa, ibara hii inachukua maneno haya sawa, jamaa ikiwa ni chache, imamu na maamuma, au jamaa ile ni ya watu wengi, au jamaa ile imeshinda pahala pale iliyokuwa bora, kama kwenye misikiti mitukufu, kwenye makawanda matukufu, wa mafdhuliha, na ambayo imeshindwa misikiti ya huku kwetu, jamaa ni misikiti mingine kidogo watu, ili mradi ni jamaa tu hapa inakusudiwa, sawa eh? Basi mtu akaswali swala ya jamaa hiyo, fakaannama qama nisfa laili, kama kwamba amesimama nusu ya usiku, yeye anaswali tu, ima yuko katika kumsujudia Mola wake. Ai bi salati tahajjudi, kwa sala ya tahajjud. Idh alqiyamu fi urfi shari ibaratu an dhalika, maana kama ndio maana kama kwamba amesimama nusu usiku, siku sala gani hizo ya tahajjud ya usiku eh? Naam, kwa sababu hichi kisimamo katika kidesturi sheria inajulikana ni ibara ya jambo hilo kwamba ni sala ya tahajjud. Na maneno haya yanasema fa fihi fadlu jamaati fil isha, katika maneno hayo kuna fadhila za sala ya jamaa ndani ya sala ya isha, sawa eh? Waman salla subha fi jamaati, na atakaye swali swala asubuhi alfajiri kwa jamaa, fakaannama salla laila kulla, kama kwamba ameswali usiku wote, amesimama anaswali tahajjud usiku mzima, kwa sababu umeswali sala alfajiri. Kwa maneno kama haya, ibara mbili hizi nataka tuchukue uzito kwamba swala mbili hizi kumbe zina umuhimu kweli kweli, na fadhila zake mtu ndo anapatiwa hizo, kama fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi hadithi hizi tunataka tuzisome hizi, nataka tufungue masikio vizuri sana, kila mmoja ahudhurisha moyo wake. Sasa haya maneno anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu nyingine Mtume mwenyewe anatueleza ukiswali swala ya ishai kama kwamba umesimama nusu usiku, wewe unaswali tu, na ukiswali sala alfajiri kwa jamaa kama kwamba usiku mzima wewe uko wima unamsalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaswali tu wewe, toa salamu nainuka unaswali, toa salamu nainuka namna hiyo. Kwa hivyo ni kufanya bidii. Muislamu mwenye akili atasema basi sala mbili hizi mimi iwe kufa kupona. Basi kuna mambo mengine mtu sema kufa kupona bwana. Sasa sala mbili hizi inatakiwa msemo huu sio tumiki. Kufa kupona mimi kaswali msikitini jamaa. Iwe itakapokuwa. Sala alfajiri pia nenda kaswali jamaa iwe itakapokuwa. Asikubali mtu manake. Waman salla subha fi jamaat fakaannama salla al-layla kulla ma afadahu dhahiru min tarattubi husuli thawabi qiyami jami'i al-layli liman salla subha jamaat wa in lam yusalli al-isha jamaatan ghairu murad. Anasema dhahiri yake kutokana na kutungamana kupatikana thawabu za kusimama usiku wote kwa yule aliyeswali swala asubuhi kwa jamaa, japo kwamba hakuswali swala ya isha kwa jamaa, ghairu murad. Na hapa itakuwa sio makusudi yake alivyokusudiwa. Tumefahamiana eh? Bal almuradu anna majmu'a salatai al-ishai, kwamba mkusanyo wa sala mbili ya ishai wa subhi na ya subuhi jamaatan kwa jamaa, ka qiyami llaili kullihi, kama mtu kusimama mtu usiku wote. Sio kwamba ukisali swala alfajiri peke yake dhahiri yake iko hivyo, lakini sivyo hivyo Sheikh anapotuambia na sherehe, bali dhahiri yake uwe umesali zote mbili jamaa, ishai umesali na alfajiri umesali. Sasa hapo ile ishai tu fadhila zake kama umesimama nusu usiku, ukiswali na alfajiri sasa kama ulosali usiku mzima. Nafikiri tumeelewana eh? Tayib. Bali muradu anna majmu salati al-isha wa subhi kama qiyam al-layli kulli fa salatu kullu minhuma jama'atun ka qiyam nisfi al-layl, swala zote swali minhum katika zote mbili kama mtu kasimama nusu usiku, kama yushir bihadha tafdhil hadith, kama inavyojulisha kufadhilisha kwa hadithi hii. Fahamu manake bali murad anna majmu salati al-isha wa subhi jama'atan ka qiyam al-layli kulli fa salati kulli minhuma jama'atan ka qiyam nisfi al-layli kama yushad bihadha tafdhil hadha alhadith baada hadithi inakuja mbele.
Rawahu Muslim, hadithi hii ikapokea Imam Muslim fi salati wa fi riwayati Tirmidhi, na katika riwaya ya Imam Tirmidhi min jamii, katika jamii yake alikusanya jamii sunan Tirmidhi, an Uthman radhiyallahu anhu, kutoka Sayyidina Uthman vile vile radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man shahida al-ishaa, yule ambaye ameshuhudia amehudhuria sala isha fi jama'atin, katika jamaa, kana lahu kaqiyami nisfi al-layli, imekuwa kwake yeye kama kusimama nusu ya usiku. Tupo eh? Wa man salla al-ishaa wal fajra fi jama'atin, unaona hii, mwenye kusali swala ya isha na alfajiri kwa jamaa, kana lahu kaqiyami lailatin, hii imeweka wazi kabisa, imekuwa kule kusimama kwake, imekuwa kule kusali kwake kama amesimama usiku wote. Sawa eh? Ai mithlu thawabihi ghaira mudhaafun, mfano wa thawabu zake sio ile ambayo nyongeza ile, kama yumu ilayhi qawlu fi alhadith qabla, kama inavyoashiria hadithi iliyo kabla yake. Fakanama qama nisfa al-layl, kama kwamba amesimama nusu usiku. Waman shahida al-isha wal fajra fi jamaati kana lahu kaqiyami laylatin. Wa inma humila alhadith al-awwal, imechukuliwa ile hadithi ya kwanza ala hadha alhadith, hadithi lianna dhaka mujmal, hii ya mwanzo ile ni mujmal, wa hadha mubayyin, hii hadithi ya pili inabainisha sasa, wa huwa yaqdi bihi ala almujmal, na ndio inahukumia hiyo kwa ile hadithi ilikuwa mujmal ya kwanza. Naam. Sasa nasema wa inma humila alhadith alawwal, imechukuliwa ile hadithi ya kwanza ala hadha alhadith, hadithi ya pili Imam Tirmidhi, ya kwanza Imam Muslim, ya pili hii ya Imam Tirmidhi, lianna dhaka kwa ile Imam Muslim mujmal, imekuja kwa njia jumla, wa hadha hii ya Imam Tirmidhi mubayyin, inabainisha, wa huwa yaqdi bihi ala almujmal, inahukumia juu ya mujmal. Wa inma lam yaj'al alhadithani, haikujalia hizi hadithi mbili min qubail annahu sallam, kwa kabla hapo makimbele punde kwamba Mtume sallam a'lama awalan, kwamba Mtume mwanzo alijulisha bimashtamala alayhi hadithu Tirmidhi, kwa kile kilichokusanya hadithi ya Imam Tirmidhi rahimahullah, hadha hii ambayo ndio tunaisoma sasa hivi. Fa akhbara bihi, Mtume sema katoa habari hii hadithi ya Imam Tirmidhi kwamba mwenye kuswali aliyohudhuria swala isha katika jamaa kama kwamba akasimama nusu usiku, na mwenye kuswali swala ya isha na alfajiri katika jamaa kama kwamba yeye amesimama usiku mzima. Hii imeweka wazi sasa hadithi ile riwaya iliyopokea Imam Muslim ambayo ni hadithi ya kwanza tumesoma. Thumma tafadhala Allahu, kisha Mwenyezi Mungu akafadhilisha akatoa fadhila zake bimashtamala alayhi hadith Muslim, kwa kile kilichokusanya hadithi ya Muslim. Fa akhbara bihi, Mtume sana akatoa habari thania mara pili, liana alhaditha, kwa hadithi wahidu ni moja, wala mutaadida, wala si hadithi kama zimekuwa mbili, ziko nyingi. Fahumila hadith Muslim almujmal ala hadithi Tirmidhi albaini alwadhi, ikachukuliwa hadithi ya Muslim ambayo ililetwa kwa jumla juu ya hadithi ya Imam Tirmidhi ambayo ndio iliweka wazi ikafunua kwamba kumbe mtu akiswali isha anapata nusu ujira, lakini kwa jamaa, lakini akiswali isha kwa jamaa na alfajiri kwa jamaa ndio kama kwamba amesimama usiku mzima. Sio peke yake tu kwamba ukiswali sala alfajiri ndio umesimama usiku mzima eh? Mtu anaweza kuelewa hivyo, ili umesimama usiku mzima ukiswali sala alfajiri na isha zote kwa jamaa. Naam, tupo. Haya, hadithi imekwisha hapo. Hadithi hii sherehe ziko nyingi. Anasema hapa, anasema man salla lisha fi jamaati fakaannama qama nisfa al-layli, kama kwamba mtu amesimama nusu usiku. Ai kutiba lahu qiyamu nisfi al-layli, anaandikiwa yeye amesimama nusu usiku. Idafati ila ajri salati ma jamaati muslimina fi masjidi, pamoja na kutegemeza na malipo ya swala yake ambayo ameswali jamaa na Waislamu ndani ya msikiti. Yale ile swala unayoswali ya isha ina malipo yake ile mbali, kisha fadhila zake kwa vile umesali kwa jamaa hii swala ya isha, sasa ndio unapewa ila nusu ya usiku wewe umesimama. Ile malipo ya swala fardhi yako pale pale. Hii ni idhafatan, Imeongezwa fadhila zake Mwenyezi Mungu juu ya umma huu, mambo makubwa. Kisha ukaswali na alfajiri kwa jamaa. Sasa kama kwamba umesimama usiku mzima, huu ujira huu mbali, kama kwamba umesimama usiku mzima, na huu ujira wa kwamba wewe umeswali swala ya isha kwa jamaa na swala alfajiri kwa jamaa, huu ni ujira wake mbali. Sio ukachanganya ukasema vyote ni kama kitu kimoja. Hizo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullah yuti man yasha. Katika wale wapa fadhila zake hizo kawapa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhila kubwa hizi tumepewa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tusiziwache hizi swala. Tushike sisi na watoto wetu na kila leo wetu mpaka kisimame kiama, sio kaacha swala. Kuacha swala ni balaa kubwa, na kuacha jamaa pia ni ukorofi mkubwa. Ndani ya nchi inaweza kashuka mabalaa watu kuacha kusali jamaa. Ile majmuatu Akbar Rasail ya Said Ahmad bin Zaini Dahalani rahimahullah, anasema hapana, sio ile. Iko hadithi, nafikiri katika hadithi alizungumza Sheikh Muhammad Ayub Allah arhamu, kuna miji inasalimika kwa sababu ya kusali swala za jamaa tu, wanasalimika na mengi. Kuna majanga Mwenyezi Mungu anayazuia kuyateremsha kwenye nchi muda watu wanasimamisha swala za jamaa. Sasa watu wakifanya upuzi akawacha swala za jamaa, hatari kubwa inaweza kashuka wakati wowote. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Haya, sasa alafu akaendelea kusema humu akaendelea kusema Sheikh, kurasa ngapi? Inshallah. Akasema Sheikh, walaysa almaqsudu jamaatu allati tuqamu ahyana fi albuyuti, sio kwamba maksudio ya jamaa ambayo husimamishwa baadhi ya wakati katika majumba. Wayashidu lidhalika riwayati, nashuhudisha hilo riwaya ya Imam Tirmidhi rahimahullah, man shahida al-ishaa fi jamaatin kana lahu qiyamu nisfi laylatin, falafdhu man shahida yufidu annahu shahidaha ma jamaati muslimina fil masjidi. Hii inatakiwa kwamba ni ndani ya msikiti, sio kwamba jamaa zinasimamishwa majumbani au kwenye maholi mengine au kwenye musalla. Msikitini jamaa hii inakusudiwa. Mfahamiana eh? Sija kaona mtu basi nitakusanya watoto wangu nyumbani, mtoto wa jamaa, mwende msikitini. Ndio makusudio hapa. Sema Sheikh eh? Riwaya Imam Tirmidhi ni kwa wazi hivyo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Haya, kuna mambo mengine tunawacha. Sasa faida hadithi hii anasema fihi aidhamu fadli salati al-fajr wal isha fi jamaati muslimin, ukubwa wa fadhila ya sala alfajiri na isha katika jamaa ya Waislamu. Walhath ala tadiyatihima fi almasjid, na inahimiza hadithi hii swala mbili hizi zitekelezwe ndani ya msikiti kwa jamaa. Wa fi na hadithi fadlu salati alfajri fi jamaatin ala salati al-isha fi jamaatin, inaonyesha fadhila ya swala ya alfajiri katika kusali jamaa juu ya swala ya isha. Pamoja kwamba swala zote zina uzito, lakini swala ya alfajiri ndio ina uzito zaidi. Lima fihima min juhudin, fiha min juhudi, katika swala ya alfajiri inatika jihadi kubwa na juhudi ya hali ya juu. Utoke usingizini ukate usingizi, naweza kwa siku hiyo kumekubali kipupe baridi kweli kweli, au joto usiku mzima umehangaika. Sasa pale ndio hewa imetulia, usingizi unakuja, wewe ndio utoke, unatakiwa utoke sasa. Sasa wewe na nafsi yako, wengine wanasema ndio napata usingizi sasa hivi mimi nitakwenda kazini alafu nitayumba. Mungu atanisamehe bwana, geuza ubavu ajifunika. Sasa Mungu atamsamehe mpaka swala inaitwa nje wakati. Mungu atakusamehe vipi? Lazima upigane jihadi na nafsi yako. Hadithi imekwisha hapo na maelezo yake. Hadithi ya pili, Muan Abi Hurairata radhiyallahu anhu, inatoka sana Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, walau ya'lamuna ma fi al-atmati, lau wanajua yale yaliyomo katika swala ya Isha, al-atamati. Hii taarifa hii imeandikwa al-atmati, al-atamati. Tena fuata hii, sijui kwa nini imetoa sakano chapa hiyo. Walau ya'lamuna ma fil atamati, lau wanajua yaliyomo ndani ya swala ya Isha, wasubhi, na swala ya subuhi, la atauhuma, wangeliziendea swala mbili hizo, walau habwa, japo kwa kusota, ingekwenda kwa kusota. Shetu tufahamu maneno haya anasema Mtume za sallam, sio mimi na wewe, japo kwa kusota. Sasa yeye kwa kusota yenyewe, sasa angalia wewe, tunaona baadhi ya vilema wengine wanagaragara njiani, wanakwenda wanachuna magoti. Sasa wewe ulikuwa ndio mwili wako usote kama vile utachuna nguo yako, mwili wako utachunika, unasota mpaka ufike msikitini.
Hata nyumba yako iko nyuma mlango, ukisema usote uje hapa, kuja hapa, utachunika mwili wako, ndio maana kusote kama watoto wanavyotambaa vile. Lakini ajabu Mwenyezi Mungu alivyomuumba mtoto mchanga, mwili wake laini, lakini hana soto wala hachuniki. Basi nawe pia hutochunika kuja msikitini kukusota. Lao imefika hali kama hiyo, basi lau ya'lamu walau ya'lamuna ma fil atamati wasub, lau wanajua yaliyomo ndani ya swala ya ishai na swala ya alfajiri, kuenda msikitini kukusanyika kwa jamaa, la atahuma, jamaa wangelizendea swala mbili hizi, walau habwan, jambo kwamba kukusota sota vile kama mtoto anavyosota vile. Muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Waqad sabaka bitul hadithi, imetangulia kwa nyuma kwa urefu kabisa, imeelezwa hadithi inatokana na bwana Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, walau ya'lamuna ay annas, watu, annas watu, almadhkuruna, waliotajwa awal hadithi, mwanzoni mwa hadithi kwa nyuma. Walidha, na kwa sababu hiyo, atal musannifu bil atif, mtunzi ameleta na atfu kusema walau, inaonyesha kuna maneno hii wao ya atfu ya kuatifia maneno nyuma, eh? Bil atif awal hadith, mwanzoni mwa hadithi, tanbihan, hali ya kuzindua, ala annahu qit'atun min alhadithi, kwamba hichi ni kipande cha hadithi, lakini hadithi inayo mwanzo ilipotoka kwa nyuma, sawa eh? Ma fil atamati, aliyokuwa katika atama sala ya ishai, wasubi na sala subuhi, ay ma fi shuhudi jamaatihima, yaliyomo katika kuhudhuria kushuhudia jamaa za sala mbili hizi, min al-ajri al-azim, kutokana na mali ujira mkubwa, almufassihu bihi alhadithani, ambao wenye kufasiri au wenye kuweka wazi kwa ufasaha ujira kama huo, hadithi mbili kabla hadithi hii, la atahuma, wangelitendea swala mbili hizi, walau habwan, japo kwa kusota. Fihi mazidu alhadhi ala hudhurihima, hii kusema kwamba kuzendea swala mbili hizi japo kwa kusota ni mahimizo, kuhimiza hizi, kuhimiza kwamba mtu lao imefika hali kama hiyo pia basi angeenda kwa kusota, anatakiwa aende japo kwa kusota, maana ndio kusudi yenyewe. Basi inahimiza hivyo hadithi hii kwamba na mtu basi kafika na hali kama basi hata angekuwa kwamba hana namna ila ni kusota, basi angesota akaenda. Kwa nini? Kwa sababu anajua swala mbili hizi zina malipo makubwa. Ndio kama tuliotajiwa, swali swala jamaa ndani ya msikiti kama umesimama nusu usiku, sala alfajiri kama umesimama usiku mzima, atakubali wapi mtu mwenye akili kukaa nyuma? Atatoka tu atasota sota mpaka afike msikitini. Mwenyezi Mungu atupe afya na atuhifadhi na majanga, tuende mpaka umri wetu ufike mwisho. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani ikawa sasa uzito katika kuswali mpaka mwisho umri wetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuswali, tumsujudie mpaka tunamaliza umri wetu inshallah taala. Maana kuna mitihani sasa hivi, utakuta watu wengine wanaanza kukaa juu ya viti, watu wengine kushakiwa mabenchi misikitini, wengine sijui watajilaza kulala kwa ubavu. Maana ukiwa huwezi kusimama unaambiwa kaa kitako, kama huwezi kukaa kitako lala kwa ubavu. Basi ikiwa kwa benchi msikitini, hata una hapa nafasi ya kulala ubavu mimi leo nitalala ubavu. Basi sisi Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe afya na siha mpaka mwisho wa umri wetu, huo umri aliotujalia tuswali hizi swala kwa salama, kwa sababu hii ibada kuu kabisa, ibada adhimu. Mambo yake ndio haya tunayosikia hadithi zake. Milango chungu mzima kaipanga Imam Nawawi humu rahimahullah kuhusu fadhila hizi swala tu za faradhi. Mambo yake mengi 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 sana. Leo sijui tuko katika milango mingapi, tumo ndani ya swala tu bado, na bado milango iko mbele ya swala. Utaona kama vitu vinajirudia, wala havijirudii, ni vipya kila siku vipya, hakuna kujirudia. Haya, alafu akasema humu hadithi hii ndio kama sema imetangulia huko mwanzo, imetangulia. Haya, tuingie na hadithi nyingine. Wa anhu, pia tukana bwana Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu amesema, laisa salatu athqala ala almunafiqina min salati alfajri wal isha, hapakuwa na sala iliyokuwa na uzito zaidi kwa hawa wanafiki kuliko swala ya alfajiri na swala ya isha. Swala ya alfajiri na isha inawasumbua kweli kweli wanafiki, naudhu billahi min dhalik.
Sasa mtu akijiona alfajiri namsumbua, ajishukue mwenyewe nafsi yake, asitafute tena tawili wala kutaka kuteguliwa kitandawili. Yeye mwenyewe atakitegua kitandawili hichi. Akijiona hendi msikitini kusali alfajiri na hendi msikitini kusali swala ishai, maneno haya basi ayafanyie kazi, ajinasue mwenyewe. Maanake Mtume ndio kishasema maneno haya, hajamchagua kwamba kina fulani akiwa hawaswali itakuwa wao hawamomo, kina fulani ikiwa hawaswali nao watakuwemo. Asiye wanafiki, haikuwa hii swala, haikuwa kwa maanake laisa salatu athqala ala munafiqin, hapakuwa na swala iliyokuwa ina uzito zaidi kwa wanafiki min salati alfajr wal isha, kuliko swala alfajiri na isha. Swala ya alfajiri na isha inawasumbua wanafiki, inawasumbua, ni kitu kizito kwao. Walau ya'lamuna ma fihima, lao wanajua yaliyomo ndani ya swala mbili hizi, la atahuma, hawa wanafiki hao wangeiendea, walau habwan, japo kukusota. Muttafaqun alayhi, imepokuwa na Bukhari na Muslim. Sala fajiri isha tena jamaatan, walau munfaridan, japo mtu manake hasa munfarid akakusudia nini? Utoke uende msikitini japo peke yako. Wadhalika lianna wakta subi waktu tayyibu raqad, ni wakati mzuri wa kulala. Mfahamu eh? Lihusni hawa, kwa uzuri wa hewa indao, kwa yule mtu. Wakati lisha waktu ghalabati naum, ndio wakati wa kushinda usingizi ule, limuzawalati amali naharia. Mfahamu eh? Kwa kufanya ilaji kwamba kuondosha zile uzito uliomfanya kwa kazi za mchana zile. Kwa hivyo unakuwa raha kulala pale alfajiri, wakati wa isha ile, na kwa kachoka mtu nafsi yake. Walmunafiquna, na wanafiki hawa, afana Allahu minhum, la yu'minuna billahi, wanafiki kwanza hawamwamini Mwenyezi Mungu, kwanza tufahamu hivyo. Wala yusalluna ila riyaan, hawasali ila kwa riya. Fahiya athqalu salawati alaihim, hizi sala hizi ndio nzito sana kwao. Liannaha, kwa kuwa likaunia tufalu fi dhalamin, zinasaliwa katika kiza, la yasulu gharadhuhum min almuraati, hazipatikani yale malengo yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema munafiki anasema la, anasema wa idha qamu ila salati qamu kusala, qamu kusala. Alafu pia katika mambo yao wanafiki pia hupenda kujionesha. Sasa kiza wakati huo mtu mpaka akasema maneno ya Mtume sallam, itakuwa hawaonekani wao. Sala isha wakati huo, wakati wa sala, wakati wa Mtume sala, misikiti hata mingine msikiti wake hujatua pengine hata kandili. Wanaingia watu wanajua tumefika basi, tunashika unaona hapa tunasali jamaa sasa. Na alfajiri ndio hivyo, ikaja tena kidogo kidogo mtu anatia utambi nini taa ya utambi ile, maana ndio mazingira yaliyokuwa msikiti wa Mtume sallam. Sasa wakaona tukienda msikitini itakuwa hatuonekani, na wao lengo lao wanataka waonekane. Sasa ikawa haipatikani malengo yao. Anasema la yahsulu gharadhu min almuraati alhasila fi salati thalathati albaqiya, haipatikana lengo lao halipatikani katika kule kujionyesha ambayo inapatikana katika swala hizi tatu zilizobakia, swala ya dhuhuri na alasiri na magharibi. Pale kidogo inaonekana na kwa bado magharibi bado hakujaingia kiza sasa, wanapata kuonekana. Asa ishai na alfajiri haonekani, tukafanya nini bwana? Hata hatuonekana sasa hivi. Naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa huu. Huu ni ugonjwa mbaya kweli kweli. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Ugonjwa huu Mwenyezi Mungu atuepushe nao ugonjwa huu. Haya, ma fiha min fawati ladhati naumi hinaidhin bikhilafi almu'mini, pamoja na kufutu ladha ya kulala wakati huo, kinyume na mtu mumin. Fa innahuma, sala mbili hizi, wa in kanat fi dhainika, japo zipo katika hali kama hiyo, fi dhainika alwaqtain ashaqu alayhim, na kuwa nzito, illa isipokuwa anna idhama thawabihima, ukubwa wa thawabu zake, almurattabu alayhima yukhaffafu anhu, kutokana na ukubwa wa thawabu uliokuwa zimepangwa juu ya sala mbili hizi, yukhaffafu anhu, ukhafifishiwa kwake huyu mumin, alami muanatihima, tabu ya kule kusumbuka na sala mbili hizi. Mumin anafanywa takhfifu, lakini mnafiki inakuwa ni jambo zito kweli kweli kwake. Ainuke alfajiri, atoke swala isha, sasa aende msikitini za jamaa, kwake inakuwa zito. Sisi hatuwezi kufahamu. Sisi Mwenyezi Mungu anatufanya takhfifu, tunaweza tukatoka tukaja kuswali kushai, tunaweza tukatoka nyumbani tukaweza kuswali alfajiri hapo. Mengine mivua inapiga, mtu anakuja na mwavuli wake, anakuja na koti yake, anasema acha nikaswali msikitini. Sasa tena atokea mambo hayo tena na mvua na nini, ndo kabisa apigwe na matone ya mvua nini, atalala nyumbani kheri. Mnafiki hakubali.
Tayib, basi walau ya'lamuna ma fihima, lau wanajua yaliyomo ndani ya sala mbili hizi, la yakhfa ma fihi min al-iman ila idhami thawab, haifichikani yaliyomo ndani yake kutokana na kuashiria ukubwa wa thawabu ya nyakati hizo. Fakaanna al-ibara tadhiqu an tafsila, kama hii ibara imekuwa ni dhiki na kutaja upambanuzi, kupambanua ujira wa sala mbili hizi, yani ujira wake ni mkubwa mno. Sasa Mtume sana kaleta ibara lau ya'lamuna, lau wanajua ma fihima, yaliyomo ndani ya swala mbili hizi, la atauhuma walau habu, wangeliendea japo kwa kusota, lakini hatujui, si wanafiki tu, sote hatujui malipo. Tushatajiwa tu hivi, tushaswali ishai kama kwa jamaa msikitini, kama kwamba umesimama nusu usiku. Ukiswali alfajiri kwa jamaa, kama sasa wewe umesimama usiku mzima. Malipo hayo tunajuaje? Malipo yamekaje? Hatujui. Sasa mtu lao anaonyeshwa picha malipo ndio yale pale, anasema kesho mimi nakwenda bwana, hata kama nitaabani namna gani nitasota pati la mbali, kama nitakwama njiani na nikwame, lakini nitakwenda msikitini kwa kusota, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imekwisha hapo na hadithi za mlango tumemaliza hapo. Anasema fawaidul hadith fi alhadith, katika hadithi alhathu albaligh,
Kuhimiza ambayo imehimiza kwenda mno,
ala hudhuri salati alfajr wal isha,
kwa kuhudhuria swala ya
alfajiri na isha, fi jamaati muslimina, katika jamaa ya Waislamu, lima fima, kwa sababu yaliyomo ndani yake, mina thawabi wal fadli,
kuna thawabu nyingi na fadhila nyingi.
Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Hapa ndo mwisho wa mlango na wakati umefika, na leo kuna shughuli inshallah taala tumepata. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.